Na nimejiandaa vizuri na mtihani wangu. Nategemea kufanya vizuri katika mtihani wangu popote hivyo utavyokuja. Asubuhi hatutoki hapa alfajiri kama hatujafanya test.
Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV Online, leo tupo katika kambi ya wanafunzi walioamua kukaa kwa pamoja kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yao ya kidato cha 4 ama form 4. Tutajionea mingi kwa sababu wao wameamua kukaa kwa pamoja ili kuweza kujiandaa vizuri kuweza kuingia katika mitihani ya form 4, kwa sababu wamesikia kwamba mkuu wa mkoa aliwaahidi donge nono wanafunzi hao watakaofanya vizuri. Kwa hiyo wakaona ni vizuri kukaa kwa pamoja kusaidiana, kwa sababu ni skuli tofauti tofauti za Zanzibar ambazo wameamua kukaa kwa pamoja ili kuweza kushirikiana na kuleta mafanikio katika mitihani yao ya kidato cha 4 ama form 4. Ungana nami kuweza kuwaona wanafunzi wenyewe jinsi walivyojiandaa na mitihani yao ya kidato cha 4.
Ibrahim Aliusi, niko kidato cha 4 na ambayo nasoma skuli ya Bububu.
Unielezee jinsi ulivyojipanga kwa ajili ya mitihani yako ya form 4 kesho kutwa Jumatatu.
Matarajio yangu ya mtihani wa form 4 kesho kutwa, inshallah nimejiandaa vizuri na niko tayari kukabiliana kwa kila hali chochote kitakachotokea, nimejiandaa vizuri.
Unakumbuka kwamba mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ameahidi donge nono kwa wanafunzi wote ambao watafanya vizuri katika mitihani yao ya form 4 ama kupasi vizuri. Je, umo na wewe au bado unalegalega kwamba hujiamini kama utalipata hilo donge?
Hilo nimejiamini sana kwa kila hali na nina matarajio yangu, inshallah kupenda Mungu nitakuwemo katika kundi hilo la ambao watakaozawadiwa siku hiyo na mkuu wa mkoa.
Nimejiandaa vizuri katika mtihani wangu wa form 4 na ninaamini nitafaulu na nitafanya vizuri kwa sababu tunasomeshwa vizuri na tunakuwa hatuna muda wa kucheza wala wa kupoteza. Kila wakati kwenye masomo yetu tupo kwenye masomo.
Jina langu naitwa Khalid Harub Salah, natokea skuli ya Chuini na nasoma, ni mwanafunzi wa kambi ya Imani Classic Center.
Kama wewe ni mwanafunzi wa kambi ya Imani Classic Center, niambie umejiandaaje kwa ajili ya kukabiliana na mtihani wa form 4 Jumatatu biidhnillah?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa sababu lazima unapokuja kwenye kambi ujue hobi yako. Kama kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba nina hobi ya na kwana. Nimekuja hapa Imani Classic Center ni kwamba na nani mimi, kwa nini nikaja hapa, na mwisho na nani nataka kuwa. Kwa hivyo hobi yangu yapo yote au weapon yangu yapo yote inaniongoza kucomplete future yangu au naweza nikasema kwamba lengo lilonisababisha kuja hapa na lengo la kufanya mtihani wa NECTA. Na pia na walimu wametuongoza katika kufanya mitihani mbalimbali kama vile mitihani ya trial na pamoja na mitihani ya kambi.
Mkuu wa mkoa ameahidi mengi kwa ajili yenu nyinyi watoto wanafunzi wa form 4. Vipi na wewe umejiandaa kwamba utalipata donge nono?
Uhakika kwa uwezo wa Mungu inshallah donge nono lazima utalipata, kwa sababu mkuu wa mkoa lazima kwanza tumpongeze sana mkuu wa mkoa kwa sababu anaonyesha uzalendo zaidi ya kuijali nchi yake.
Nasoma skuli ya Kiembe Samaki Secondary School, pia ni mwanafunzi wa Imani Class Center. Nimejiandaa na mtihani wangu wa form 4 kwa sababu walimu wetu wanatusomesha kwa jitihada kubwa na wanajisomesha kwa kadri ya uwezo wao, na sisi pia tunajituma kwa hali ya juu, tunafanya madiscussion kwa mingi, tunasoma wenyewe kwa wenyewe, tunajishughulisha wanafunzi, tunapendana na pia tunashirikiana katika masomo yetu. Pia hiyo ndio sababu ambayo tuweza kufanikiwa katika masomo yetu.
Kwa jina naitwa Suhaib Said Abeid, nasoma skuli ya HVU. Kujiandaa, nimejiandaa uzuri na mtihani wa form 4 na imani pia nitapasi katika mtihani wangu wa form 4 inshallah. Na hapa nakaa kambi ya Imani Class Center. Kambi hii inanisaidia sana katika masomo yangu na kufanya revision usiku pia.
Kwa jina naitwa Rahila Mohamed Ali na nasoma skuli ya Mtopepo Secondary School, na nimejiandaa vizuri na mtihani wangu kwa sababu nilikuwa mambo mengi yalikuwa yananitatiza katika ufanyaji wangu wa kujibu maswali, lakini nashukuru hapa nilipofikia. Walimu wangu wamenisaidia vizuri katika ujibuji wangu wa mitihani. Pia nategemea kufanya vizuri katika mtihani wangu vyovyote hivyo utavyokuja. Na nashukuru walimu wetu wametusaidia vizuri katika kutusomesha, kwa vile tulikuwa tukifanya vitesti vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vitukusaidia. Asubuhi hatutoki hapa alfajiri kama hatujafanya testi. Pia imetusaidia na kutupa moyo na kutupa nguvu hadi kufikia sasa. Tumekuwa wazuri na tutaweza kujibu mitihani yetu vizuri, na Mwenyezi Mungu atusaidie.
Kwa jina naitwa Ruaila Alhaj, nasoma skuli ya Haile Selassie. Naamini utakapokuja mtihani wangu nitafanya vizuri kwa sababu Imani Class Center tuna walimu wazuri, tunashirikiana nao kwa pamoja kipindi chote toka tulipoanza Mwezi wa 9 mpaka tulipofikia hivi sasa.
Kwa jina naitwa Sumaiya Ali Hamis, nasoma skuli ya Bilali Islamic Seminary. Kwa kweli mkuu wa mkoa alikuwa anatupa motisha ni kwamba sisi wanafunzi tusome na tuweze tuperform vizuri. Kwa hiyo tunamwahidi kwamba tutasoma na tutaperform vizuri ili tuweze kuzichukua hizo zawadi ambazo ametuahidi.
Naitwa Fatma Abdalla Juma, nasoma skuli ya Bububu. Nimejiandaa vizuri tu. Walimu wetu wa Imani Class Center wametupa material na tunajiamini katika kufanya mtihani wetu wa form 4.
Hayo yote yalikuwa ni maoni ya wanafunzi wa Imani Classic Center kambi, ambayo wametuelezea kutokana na jinsi walivyojiandaa kwa ajili ya kuingia katika chumba cha mtihani. Wamejieleza vizuri, pia wametoa ahadi kwamba wanao uwezekano wa kufanikisha mtihani yao wakapasi vizuri. Wanafunzi wapo tayari na wanasubiria siku chache zilizobakia ili waweze kuingia katika chumba cha mtihani. Mtazamaji, usisahau kusubscribe na kuweka ujumbe mfupi katika comment section hapo chini.